Unaona? Viongozi wanatuchanganya.
Ndio.
Hasa huyu Mangungu. Huyu Mangungu, huyu Mangungu huyu. Hii dabi tunafunga ngapi? Kwanza ameingia Yesu tunafungwa tu, tunafungwa, tunafungwa. Unaona? Mara dabi hamna, dabi hamna. Kuna kinachoendelea ndani ya Simba. Tunabidi viongozi.
Lakini nyinyi si mnajiandaa, mnatengeneza timu.
Mangungu. Sawa, tunatengeneza timu. Lakini hata kama kutengeneza timu tunacheza.
Usilalamike sana kwa timu inatengenezwa.
Tunacheza, lakini viongozi wetu wanatuchanganya. Wanatuchanganya kabisa ndugu zangu.
Wamekuchanganyeni wapi sasa? Pole sana mwana Simba.
Ya kwanza anapiga pasi.
Uchungu wa kupoteza ubingwa.
Ukimaliza kulia kuna swali lako la kusubiri hapa. Unalia leo kwa sababu umefungwa na Yanga, unalia kwa sababu umekosa ubingwa wa ligi kuu?
Blaza mimi vyote nimefungwa na Yanga na nimekosa ubingwa. Vyote mimi vinaniuma. Vinaniuma sana.
Leo ni mara ya tano, yani kuna kipya kipi ambacho Yanga ameshindwa kufanya? Kwa mara nne mmelala, leo ni ya tano. Maumivu gani umepata leo?
Makubwa sana.
Makubwa sana.
Yaani sipata hata kusimulia.
Si mshakuwa wateja sasa wa Yanga, Yanga anajipigia anavyotaka sasa.
Sasa hizi hamna dabi, tufanye hamna dabi.
Kwa sasa hivi hamna dabi.
Hamna dabi. Sasa hizi hamna dabi.
Kwa hiyo nyinyi wateja wa Yanga sasa.
Ah, sio wateja wa Yanga bwana.
Nyinyi ni vibonde wa Yanga sasa.
Ah, sio vibonde bwana.
Nyinyi ni chakula ya Yanga sasa.
Kuna watu pale viongozi wanatuchanganya pale.
Viongozi hawachezi mpira.
Viongozi ndio sababu sisi tunafunga funga muda wote bwana. Sio wachezi mpira.
Viongozi wangefanya nini?
Wanatuchanganya.
Viongozi wangefanya nini leo msifungwe? Wangefanya nini viongozi? Taratibu shehe, umri huo unalia kwa ajili ya Simba.
Baba.
Baba.
Brother, mimi
Unaipenda Simba si ndio?
naipenda Simba. Viongozi wanatuchanganya bwana.
Viongozi sawa.
Viongozi wanatuchanganya, si Mangungu atoke, hatutaki. Mangungu atoke. Sisi anatuchanganya bwana. Mara tano tunafungwa, hatutaki Mangungu.
Hatumtaki. Watu ameingia madarakani sita.
Sisi tunafungwa. Ya tano tunafungwa nini?
Mangungu wa nini mechi ya sita tunafungwa?
Tunapata tunasala gani?
Tangu ameingia madarakani sisi kwa upande wa Yanga.
Sisi tunaumia bwana. Sisi tunaumia, tunatoka mbali, tunatoka mikoani, tunaumia.
Tunaomba si mashabiki. Yule hapo kisiasa yule. Mangungu sio mtu wa mpira yule.
Hawakutoa tena taarifa kuhusu mechi inayofuata.
Ngoja taratibu baba. Ukiona mtu mzima analia kuna jambo. Unafikiri
Brother, mimi naumia.
Tunaumia ndugu yangu, tunapoteza hela sisi kuja uwanjani sisi.
Mangungu aondoke.
Simba inatuumiza baba, Simba sisi tunaumia.
Tunapoteza hela kuja uwanjani ndugu yangu, sio kwamba tunapenda.
Baba, hamna anayeumiza Simba pale. Mangungu ndio anatumiza kwenye dabi.
Mangungu yule kwa nini asitoke?
Sisi hatumtaki bwana atoke. Viongozi atuachie timu yetu bwana. Hii tunaongea ngapi? Tutamfuata pale pale.
mmefika finali ya Afrika mnamsifia mbona?
Sisi tutamfuata pale pale. Nani?
Tunamsifia nini Mangungu?
Tunamsifia nini?
Mmefika finali mko mnasifia timu yenu bora.
Tulimsifia Mondi aliyesajili wachezaji sio Mangungu.
Kwa hiyo anasajili wachezaji hawaangushi, anaangusha kiongozi, ndio?
Mangungu na kazi.
Viongozi hawana msimamo, viongozi hawana msimamo.
Kiongozi yule bado tunaumizana Simba wenyewe.
Dabi hakuna madabi ipo, dabi hakuna madabi hakuna. Sisi tuelewe nini?
Ndio nini?
Ripoti tunatoa leo, dabi inacheza nje mpaka ndani ya uwanja bwana.
Kwa mmezidiwa nje ya uwanja.
Tunacheza nje mpaka ndani ya uwanja.
Mangungu atupishe tu, atupishe.
Sisi Mangungu atupishe ndugu
Mangungu atupishe tu bwana.
Mangungu tunaomba tu atupishe.
yangu. Mangungu ndiye anatuumiza.
Mangungu tunaomba atupishe.
Mangungu
Mashabiki wote wa Simba waliowaona hapa Benjamin Mkapa ni mashabiki wa Dar es Salaam ambao wanaipenda Simba, lakini viongozi wanatakiwa watambue kwamba hii Simba sio ya wana Dar es Salaam peke yake. Simba ni ya Watanzania, na ndio maana ili jambo lilipokuwa lina kizungumkuti, kuna muafaka ukatengenezwa kupata muafaka kuelekea hii gemu ya dabi. Viongozi wa Simba, kitendo cha kutotoa kauli tangia pale tarehe 25 ilipotangazwa, wangesema kwamba hii gemu Simba tunacheza. Wamewaacha wana Simba kwenye sintofahamu kwamba hii gemu tunacheza au hatuchezi. Niwaambie viongozi, Simba sio ya wana Dar es Salaam, Simba sio ya wana Temeke, Simba sio ya wana Kinondoni, Simba ya Watanzania wote.
Labda leo kutokuwepo kwa mashabiki wengi wa Simba imepelekea ninyi kufungwa.
Mashabiki waliojitokeza uwanjani ni wengi sana, na ndio maana nakwambia waliojitokeza leo ni mashabiki wa Simba wana Dar es Salaam. Hakuna wana Morogoro, hakuna wana Tanga, hakuna wana Mtwara, hakuna wana Iringa, hakuna wana Mbeya, hakuna mwana Simba yeyote aliyotoka mkoani kuja kuisupport klabu yake. Hii klabu sio ya Mangungu, hii klabu sio ya Mo, hii ni klabu ya wana Simba. Itakiwa Simba waseme kwamba hii game tunacheza. Jukumu lao ni moja tu, kuongea hii game tunacheza, sio kusema hatuchezi, mara mechi ya mwisho hatuchezi, mara mechi ya mwisho, mwisho wa picha mnaingiza timu. Basi mngeita Simba Queens, basi mngeita under 20, basi mtotea Mpanzu kwa hawa, unamleta Mpanzu bila taarifa. Oya, walichokifanya leo waambie, kuna muda viongozi wa Simba wanakuja kwetu sisi wanachama kutuhitaji, kuhitaji busara zetu, kuhitaji maoni yetu, kuhitaji mchango wetu, lakini wanachokiomba leo wametukosea. Mimi nawaongelea wana Simba wote Tanzania kwamba wana Simba wote Tanzania leo wamekosewa. Waliokuja leo hapa ni wana Simba wa Dar es Salaam, sio wana Simba wa Tanzania. Viongozi wa Simba wameikosea nembo ya Simba.
Wameikosea nembo ya Simba.
Ya Simba.
Simba leo imekosewa. Wangesema kama gemu ipo tangia siku ambayo TFF bodi ya ligi wametangaza tarehe kwamba tarehe 25 mwezi wa 6 dabi ipo, wangesema, wangetuachia sisi.
Tukijiandaa mashabiki. Tukijiandaa mashabiki.
Mnakuja kusema asubuhi kwamba tunakuwepo.
Eti wanasema asubuhi saa 6 saa 5 viongozi wametufelisha.
Viongozi wa Simba leo ligi imeisha, leo ligi ila wao bado wapo, mwakani ligi bado ipo, ila tuambie tunawadai wametukosea.
Imeisha. Bado hapo.
Alafu niwaambie tuna uwezo wa kufanya chochote kile.
Deni hilo.
Mimi naongea kama mshabiki wote wa Simba popote akinisikia, mimi nalia kwa chozi la wana Simba wote Tanzania. Viongozi wa Simba leo kuelekea mechi hii wametukosea.
Kweli nzuri. Umetufelisha sana, umetukosea.
Wangesema kama mechi ipo, wametukosea.
Maisha haina maandalizi, bora tungekuja.
Niwaambie kitu kimoja, baridi.
Maandalizi.
Unaona?
Viongozi
Viongozi wanatuchanganya. Hasa huyu Mangungu. Huyu Mangungu, huyu Mangungu huyu. Hii dabi tunafunga ngapi? Kwanza ameingia Yesu tunafungwa tu, tunafungwa, tunafungwa. Unaona? Mara dabi hamna, dabi hamna. Kuna kinachoendelea ndani ya Simba. Tunabedu viongozi.
Lakini nyinyi si mnajiandaa, mnatengeneza timu.
Mangungu. Sawa, tunatengeneza timu. Lakini hata kama kutengeneza timu tunacheza.
Usilalamike sana kwa timu inatengenezwa.
Tunacheza, lakini viongozi wetu wanatuchanganya. Wanatuchanganya kabisa ndugu zangu.
Wamekuchanganyeni wapi sasa? Pole sana mwana Simba.
Viongozi wanapiga pasi.
Uchungu wa kupoteza ubingwa.
Ukimaliza kulia kuna swali lako la kusubiri hapa. Unalia leo kwa sababu umefungwa na Yanga au unalia kwa sababu umekosa ubingwa wa ligi kuu?
Blaza mimi vyote nimefungwa na Yanga na nimekosa ubingwa. Vyote mimi vinaniuma. Vinaniuma sana.
Leo ni mara ya tano, yani kuna kipya kipi ambacho Yanga ameshindwa kufanya? Kwa mara nne mmelala, leo ni ya tano. Maumivu gani umepata leo?
Makubwa sana.
Makubwa sana.
Yaani sipata hata kusimulia.
Si mshakuwa wateja sasa wa Yanga, Yanga anajipigia anavyotaka sasa.
Basi saizi hamna dabi, tufanye hamna dabi.
Hata Yanga Kwa sasa hivi hamna dabi.
Hamna dabi.
Kwa nyinyi wateja wa Yanga sasa.
Saizi hamna dabi. Ah, sio wateja wa Yanga bwana.
Nyinyi ni vibonde wa Yanga sasa.
Ah, sio vibonde bwana.
Nyinyi ni chakula ya Yanga sasa.
Kuna watu pale viongozi wanatuchanganya pale.
Viongozi hachezi mpira.
Viongozi ndio sababu sisi tunafunga funga muda wote bwana. Sio wachezi mpira. Mbona wanatuchanganya?
Viongozi wangefanya nini? Viongozi wangefanya nini leo msifungwe? Wangefanya nini viongozi? Taratibu shehe, umri huo unalia kwa ajili ya Simba. Baba, baba.
Brother, mimi nalia Simba, mimi naipenda Simba.
Unaipenda Simba si ndio?
Viongozi wanatuchanganya bwana.
Viongozi sawa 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 sawa.
Viongozi wanatuchanganya, si Mangungu atoke, hatutaki. Mangungu atoke. Sisi anatuchanganya bwana. Mara tano tunafungwa, hatutaki
Tumtaki. Watu
Yaani
Mangungu.
gani wanaingia
Sisi
Mangungu
madarakani tunafungwa mechi 6.
tunafungwa.
aondoke, Mangungu
Ya tano hii.
Mangungu nini mechi ya
aondoke.
Tunafungwa nini?
6 tunafungwa?
Tunapata
Atuachie timu,
Sababu ameingia
sala gani? Sisi
aondoke.
madarakani sisi tunakuwa upande wa Yanga.
tunaumia bwana. Sisi tunaumia, tunatoka mbali, tunatoka mikoani, tunaumia.
Tunaomba si mashabiki. Yule hapo kisiasa yule.
Tarehe 15 hawakutoa tena taarifa
Mangungu sio mtu wa mpira yule.
Ngoja taratibu baba.
kuhusu mechi inayokuja.
Ukiona mtu mzima analia kuna jambo. Unafikiri
Blaza, mimi naumia.
Tunaumia ndugu yangu, tunapoteza hela sisi kuja uwanjani sisi.
Mangungu aondoke.
Simba inatuumiza baba, Simba tunaumia.
Tunapoteza hela kuja uwanjani ndugu yangu, sio kwamba tunapenda.
Baba, hamna anayeumiza Simba pale.
Simba msimu huu
Mangungu ndio anatumiza kwenye dabi.
Mangungu yule kwa nini asitoke?
Sisi hatumtaki bwana atoke. Viongozi atuachie timu yetu bwana. Hii tunaongea ngapi? Tutamfuata pale pale.
mmefika finali ya Afrika mnamsifia mbona?
Sisi tutamfuata pale pale. Nani?
Tunamsifia nini Mangungu?
Tunamsifia nini?
Mmefika finali mko mnasifia timu yenu bora.
Tulimsifia Mondi aliyesajili wachezaji sio Mangungu.
Kwa hiyo amesajili wachezaji hawaangushe, anaangusha kiongozi ndio?
Mangungu na kazi.
Viongozi hawana msimamo, viongozi hawana msimamo.
Kiongozi yule bado kuondoka yule. Tunaumizana Simba wenyewe.
Dabi hakuna, madabi ipo, dabi hakuna, madabi hakuna. Sisi tuelewe nini?
Ndio nini?
Ripoti tunatoa leo, dabi inacheza nje mpaka ndani ya uwanja bwana.
Kwa mmezidiwa nje.
Tunacheza nje mpaka ndani ya uwanja.
Mmezidiwa nje ya uwanja.
Mtani juzi.
Mangungu atupishe tu,
Umemchora bure mtu.
Sisi Mangungu
atupishe.
Mangungu atupishe tu bwana.
atupishe ndugu yangu.
Mangungu tunaomba tu atupishe.
Mangungu ndiye anatuumiza.